Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire.
Hello, habari za wakati huu, naamini kabisa uko vizuri na unaendelea vizuri kwa sababu ya siku hii ambayo ni ya kipekee sana, ambapo tunakwenda kushuhudia ama tunakwenda kumpokea mgeni wetu ambaye ameweza kufika katika siku hii hapa ya leo, na huyu si mwingine bali ni Archbishop Leonard Bashua Kawas kutoka Marekani, ambapo kazi yake moja tu kubwa hapa Tanzania ni kuhakikisha kwamba anakuja kuikabidhi tuzo kwa Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Ni tuzo ya utumishi wa Mungu kwa muda wa miaka mingi sana. Hii ni tuzo ya heshima. Kwa hiyo hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kumpokea kwa shangwe, nderemo, vifijo, alafu tukio zima litakuwa linafanyika siku ya Jumapili. Tuzo itakuwa inatolewa vyema kabisa kabisa kabisa. Mimi naitwa Boniface Magupa na niko na wenzangu hapa tayari kuweza kukufahamisha mambo mengi zaidi na zaidi. Yuko Hossein Gabriel, yuko Innocent Mashauri, tayari kabisa kuweza kukupa dondoo mbili tatu kuhusiana na mgeni ambaye anaingia katika siku hii hapa ya leo. Hivyo basi niseme ya kwamba karibu ushuhudie tukio, karibu uweze kuona vile mapokezi yalivyo. Wana wa Mlima wa Moto wameweza kujitokeza kwa wingi sana, wamependeza wakiwa kwenye black pamoja na red, yani nyeusi na nyekundu. Ndivyo ambavyo wametokelezea katika siku hii ya leo. Na hivi ninavyozungumza tayari Bishop Dr. Gertrude Rwakatare na ameshafika katika uwanja huu wa kimataifa, uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweza kumpokea mgeni. Hivyo basi niseme tu ya kwamba kaa tayari kushuhudia mambo mengi zaidi. Hossein Gabriel, karibu sana, wadau wapate nafasi nzuri sana ya kuweza kusikia machache kuhusiana na mapokezi ya leo.
Naam.
Hossein, najua unafahamu utumishi ambao mtumishi wa Mungu ameweza kutumika kwa miaka mingi sana, Bishop Dr.
Ndio.
Gertrude Rwakatare. Wa Tanzania na watu wengine wote wanaotutazama wanatamani kufahamu mapokezi ya leo.
Sawa sawa. Naam. Kifupi nachoweza kusema ni kwamba tarehe ya leo hakuna mwanadamu ambaye alikusudia na kuipanga kwa kwenye akili yake, isipokuwa ni Mungu tu ambaye amepanga na akaona ni vyema tarehe kama ya leo iwepo.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini amekaa sana kutumika pamoja na watu mbalimbali, watumishi wa mataifa mbalimbali, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kuliona jambo hili.
Sawa sawa.
Na kwa mwafaka wa wakati wa Mungu akaona kwamba siku ya leo aweze kumvika heshima, na ndio maana unaweza kutoka, tumetoka sehemu mbalimbali tumefika, na tukio lenyewe siku ya kesho itakavyokuwa linafana na tofauti. Kwa hiyo kwa masuala ya utumishi wa Mungu ni kwamba ni watumishi wachache sana ambao wamekaa na nguvu ya Mungu miaka 41 tangu aanze safari ya wokovu na mpaka alipofikia hapa, si kazi ndogo.
Ni mingi.
Ukitazama ni umri wa watu wengi sana, wengi sana.
Ndio.
Mimi na wewe tunaweza tukawa tunasema ni nusu, ni robo yake, ni robo yake ya safari ya maisha ya wokovu.
Hatujafikia. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kutazama ni hatua kubwa sana ambayo amepiga, lakini unaweza kuona namna ambavyo anavyopendwa. Unajua si kwamba tu wewe unaweza kwamba watu hawampendi, watu wengine wanampenda sana, kwa sababu kama ni Nigeria, Marekani, ukitazama Marekani ni zaidi ya majimbo matano.
Ndio.
Unazungumzia California, unazungumzia Michigan, unazungumzia Florida, unazungumzia na majimbo mengine ambayo yameungana pamoja. Kwa hiyo niseme kama ni East Africa, yani Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania zikae pamoja, Uganda zimtunuku kitu cha namna hii mtu mmoja tu. Hebu fikiria namna jinsi ambavyo thamani ilivyokuwa katika ufalme wa Mungu, lakini hata katika maisha ya dunia.
Sawa sawa, na tunaona kwamba Bishop Dr. Gertrude Rwakatare ni mwanamke, na hapa Tanzania watumishi wanawake wapo ni wengi sana, lakini tuzo imeanguka kwa Bishop Dr.
Ndio.
Gertrude Rwakatare. Labda unazungumziaje kwa hili akiwa kama mwanamke wa kipekee?
Kwanza tangu anaanza, anaweza nikasema kwa ukubwa na matumizi ambayo Mungu anamtumia Bishop Rwakatare, hakuna mwanamke kama yeye.
Sawa sawa.
Hicho ni cha kwanza. Lakini jambo la pili naweza nikasema ni upendeleo kutoka kwa Mungu mwenyewe ambaye aliitazama nyayo za Rwakatare akaziona kwamba zinafaa kuaminiwa, akaweka kitu moyoni na hatimaye ikawa kinatoka. Kwa hiyo naweza nikasema kwa Mungu ni kibali kikubwa na ambacho kinachotendeka juu ya maisha yake. Lakini si hivyo tu, kikitoka kwake tunakiona.
Sawa sawa.
Watu wangapi wamepokea baraka kupitia yeye? Mwenyewe ni shahidi na watu wengine ni shahidi ambao walikuwa hawawezi, Bwana amewasaidia. Lakini si kwa upande wa kiroho tu, tukija kwa upande wa mwili, ana shule, ana magari, ana hospitali, ana vitu vingi, makampuni tofauti tofauti ambayo yanafanya mtu kuendelea kuhudumiwa.
Ndio.
Unatoka roho lakini unaenda mwilini.
Sawa.
Kama maombi yameshindikana, tunakupiga nani dawa.
Kama enjelea haifanyi kazi vizuri, tunakupeleka shule unasoma. Kwa ni faida kubwa, ni upendeleo mkubwa sana kwa Mungu ambao ameweza kuweka kati ya wanawake maelfu ama mia mamilioni walioko Tanzania.
Asante sana Hossein Gabriel.
Nakushukuru sana Boniface Magupa.
Okay. Haya, mtazamaji, kazi yako ni moja tu, kuweza kwenda kushuhudia, manake watu wengi tunapenda sana kuweza kuona kwa macho kile ambacho kitakuwa kikifanyika mahali hapa katika yale mapokezi na zile shamla shamla, kama ambavyo nimeweza kueleza hapo awali ya kwamba kutakuwa na nderemo, vifijo kwa namna ambavyo watu wameweza kujiandaa, wana wa Mlima wa Moto, lakini pia na Bishop mwenyewe Dr.
More music at prenamnaija.com.
Gertrude Rwakatare. Mimi ni Boniface Magupa, nikutakia wakati mwema.